I am focused. Mimi niko na nafasi ya aina ya kipekee. You know? Na mimi najenga juu ya foundation wale marais walinitangulia wamejenga. Lakini hawakupata nafasi kama hii nimepata. Yes. Mimi nimepata nafasi mzuri sana ya kusukuma Kenya mbele. No other president has found an opportunity like this. Unajua rais wetu wa kwanza alitujengea msingi kama mwanzilishi wa taifa, si ndio? Lakini umri yake ilikuwa imesonga songa, si ndio? Akawachia Moi, Moi akafanyia kazi muhimu sana, lakini pia alikuwa sio kijana kama mimi. Akawachia mzee Kibaki. Unajua Kibaki naye alikuwa msomi, lakini pia alipata ajali hapo ikamsumbua, si ndio? Namna hiyo. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja, unajua experience pia namna hiyo. Lakini sasa mimi niko na bahati kubwa, ndio mnaona mimi nasukuma hii mbaya sana, kwa sababu nisipofanya hii nitakuwa nimekosea nchi yetu. I must do this. I must change this nation. We must drive it. We must take it to the next level. Sasa mimi nitakuwa na excuse gani? Foundation wale walinitangulia wameweka, si ndio? Yes, wameweka foundation firm. Mimi si mzee ati nasumbuka na miaka. Mimi ni kijana. Mimi niko na experience. Yes. Sasa mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Bado experience nyingine mimi nangojea kutoka wapi? Na nimesoma vizuri. Ama namna gani? Yes, mimi niko na PhD. Mimi si mtu ya kusomea kwa dirisha. Mimi nimesoma vizuri. Sasa nisipobadilisha hii nchi, si nitakuwa nimeanguka? Nitakuwa nimekosea Wakenya. So lazima mnisaidie, nawaomba mnisaidie. So we must, by God's grace, Mungu atujalie tuondoe hii nchi kutoka third world tupeleke first world. Na hiyo na kazi inawezekana, wengine wamefanya. China in 30 years, China ilitoka kwa nchi maskini, leo ni the second.